Maana pale Mbeya mjini kila chama kikawa nasema mbunge wao amepita, wa CCM, Chadema, ambao wana chama pia wakawa nasema mbunge wao amepita. Sasa wakawa wanatuchanganya. Sasa zile vurugu polisi wakashindwa mpaka wakaja wanajeshi kama kawaida yao, ndani ya dakika chache tu wakatuliza ghasia. Sasa kuna gari ikawa inapita pita pale. Wanajeshi wakaisimamisha, wakawa wanamshusha mtu mmoja mmoja. Yaani unaulizwa wewe ni chama gani? Wakamshusha mzee wa kwanza, mzee chama gani? Mzee akasema mimi CCM. Akasema okay, nyinyi ndio hamtaki mabadiliko nyie. Unakula kichapo unakaa pembeni. Wakamshusha mzee wa pili, mzee chama gani? Akasema mimi Chadema. Akasema ah, nyinyi ndio mnaleta maandamano nyie. Unakula kichapo unakaa pembeni. Wakamshusha mzee wa tatu. Sasa huyu alivyoona huku kichapo na huku kichapo akasema mimi sina chama. Akasema ah, nyinyi ndio mnaharibu kura nyie. Wanajeshi hawana jipya. Sasa huyu mzee wa nne wakamshusha, wakamwambia mzee chama gani? Akasema mimi naomba mnipige tu jamani. Wale wanajeshi wakasema hatupigi mtu mpaka utaje chama chako. Wakamshusha mzee wa mwisho, wakamwambia mzee chama gani? Mzee akawa amekaa kimya. Mzee chama gani? Mzee kimya. Kuna mwanajeshi alikuwa pembeni akasema kamanda, huyo mzee ni bubu. Sasa yule kamanda akamuuliza mzee, eti wewe ni bubu? Akasema ndio baba. Kwa akili ya kawaida bubu hawezi kuongea, kwa hiyo mzee alikuwa anaogopa kichapo tu. Mimi home ni Mbeya kabisa, na mimi nilikuja Dar kwa sababu nilifeli shule, na sio kwamba nilifeli nilipenda, hapana, ni shule ambayo nilikuwa nasoma. Hata ungekuwa wewe ungefeli, kwa sababu shule yetu tulikuwa tunaongea lugha mbili tu, Kiswahili na Kinyakyusa. Na hiyo sio sisi tu, sisi mpaka mwalimu mwenyewe akichukia alikuwa anaongea Kinyakyusa. Kwa hiyo kuna shida kidogo. Alafu sijui kwa nini ukifeli shule kunakuwa na